Ndiyo, nashukuru.
Eh.
Yani undugu sikufanana ni kufaana kwa kila jambo, na Mungu atazidi kuwalipa matendo yenu yasiishie hapa.
Amina, amina.
Juu naona watu wa dunia si wema wote. Nyumba yangu imekaa pale katikati ya wengine, ila wengine wakatarajia tu yangu nayo ibomoke, ila nikamwambia Mwenyezi Mungu nikumbuke, nyumba yangu nimeijenga kwa shida, ukiitia kwa imara nitakushukuru. Tuko chini ya jua, Mungu atalipa yote. Mungu akinikumbuka inasimama, nitashukuru, na ikianguka nitashukuru juu wakati nimeijenga sikutoa kitu mbele ya Mungu. Ni mvua inanyesha sehemu za Kongo, sehemu za Rwanda, inamwangia kwenye Rusizi. Rusizi, mto wa Rusizi ukishajaa unamwanga, unazidi kusukumia kwenye tu. Wakitumainia hasera kwa kuwasaidia, juu ile ikija kesho kuna saa inasimama. Ila kama unacheza tatu karanga, unafaidika hata 500, hiyo siku unauza tumakata kupiga ile maharage umepata. Sio wikaya sema inatumainia vitu vya hasira. Mungu tu mwenyewe ndio analipaga wenyewe kupana.
TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze akikuletea kile kile kipindi Tende Kazi. Natumaini siku zilizopita tulikuwa kwenye mtaa huyu huyu hapa na ulikuwepo na maji mengi sana ambao ulikuwa kama vile bahari. Lakini sasa hivi leo hii tumekuja tumekuta lile dimbwi la maji lote limepotea. Aisee, Mungu acha aitwe Mungu. Maji sasa hivi yamekauka na watu wanaendelea na mambo mengine, lakini vilivyoharibika ndo kwa sasa vinaonekana dhahiri, vile vyote ambao waliweza kuharibikiwa na maisha na vyote kama hivi tunaendelea kuviona. Ni ASOV TV, tunaingia uwani kwa yule mama ambaye nilifanya naye kipindi sehemu hii ambako kwake kulikuwepo na dimbwi la maji mengi sana. Leo hii tunakuja kumtembelea nyumbani kwake angalau kuleta fadhila zetu kidogo tu ili kumuonyesha kama tunamsupport kwa matatizo ambayo aliweza kumkuta.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Very best on the beat, miracle on the mic, Lina Janet.
Hodi, habari yako?
Naona kama Mungu amekasirika, sielewi, kila tukiamka
Ah, kuna mama namtafuta hapa, yuko?
Hapana, yupo, mimi ni mtoto wake nachunga nyumba.
Wewe ni mtoto wake ndo unachunga nyumba?
Ndiyo.
Ah, yeye atakuwa yuko wapi? Naweza nikampata aje?
Yuko kule chini kule Karawe, lakini pako wenye alienda emo.
Karawe. Ah, eh.
Ndiyo.
Sawa sawa. Unaweza kunisaidia namba yake ya simu nimtafute kwa sababu nina shida naye sana muhimu.
Sawa sawa.
Ndio, nipatie namba yake ya simu.
79.
79. Naona sasa hivi maji yamekwisha. Siku za nyuma ambazo nilikuja hapa maji yalikuwa ni mengi sana, lakini sasa hivi naona maji yamekwisha. Mnatarajia kufanya nini kwa vile maji yamekwisha?
Hivi kwa sababu maji yamekwisha, kama maji anakwisha vizuri, tunaweza tukarudi nyumbani. Tena tunashukuru sana kwa sababu maji yamepunguka kaisha.
Ndio, mnaweza mkarudi nyumbani. Natoka maji yamepungua sasa hivi mna siku ngapi mahali ya maji hii imekwisha?
O, ni kama bidisha tu juzi kama juzi.
Hayo maji yameelekea kwenda sehemu gani?
Alienda hapa Mumushasha, alipitia hapo mwa hiyo mifereji ya hapo akateremka mpaka kule Mumushasha.
Ah, kumshasha. Mbona naona maji yameshakwisha, hamjarudisha vitu, bado inaonekana hakuna mtu hata mmoja. Itachukua muda wa kiasi gani kusema msafishe nyumba na mrudi kuishi kama zamani?
Ni kama hivi kama mwezi tunasubiri kwa sababu kwanza bianze kwanza ukauka vyote kwa sababu vikingali matope matope. Ndio.
Sawa sawa. Na mpaka sasa kuna utaratibu gani wa maisha hapa Gatumba ama hapa nyumbani?
Hapa maisha sio vizuri sana, lakini mimi mtoto wake wa pili.
Wewe ni mtoto wake wangapi? Mtoto wake wa pili. Kwa sababu siku za nyuma alituambia watoto wake wote wamesambaratika, wamekwenda, wengine walimaliza shule, wengine wako hivi. Sasa sijui wewe ndo ambao ulimaliza shule au wewe unasomea hapa au unafanya kazi gani au una mke au una watoto?
Ndio, hapana, mie ningae mwanafunzi nasoma chuo kikuu universite hapo Ngagara quartier neuf.
Fasi gani? Ah, kuhope.
Hapana, IG Université de Grands Lacs.
Ah, sawa sawa, vizuri. Kwa sababu mama alituambia na kijana wake mkubwa na vijana wake siku hiyo nilivyokuja sikuwakuta.
Ndio. Ndio.
Leo hii nimeshangaa nikajua pengine anasema kama anachaga mazamo, nikajua pia we ni zamo, sikuwa najua kuwa ni kijana wake.
Ndio.
Ila alituambia na vijana wake ambao wanasoma, wengine wamemaliza shule, wengine wanasomea hapa hapa hivyo.
Ndio.
Sasa we kwa nini haujaoa, umependa kuendelea na shule?
Hapana, mimi tu nilipendelea tu kuendelea na shule kwa sababu niliona shule kwanza ni kitu cha muhimu. Ndio.
Hauoni kama ukisoma utapata pesa, utapata vitu vizuri mpaka ungoje kumaliza utumike?
Ndio nitasubiri au kama namaliza masomo, kama sipate kazi nitaangalia chenye nitatumika, kisha kama Mungu akisaidia nitapata kazi hiyo.
Unaambia watu gani ambao hawapendi kusoma?
Watu hawapendi kusoma, mie ningewashauri kabisa waendelee masomo kwa sababu masomo ndio msingi wa maisha. Ndio.
Kuna mtu maisha yake mazima hataki zake kusoma, yeye anataka zake apewe hela, mwanamke apewe hela na mwanaume, mwanaume naye atakatafute pesa, achane na masomo kwa kutegemea kwamba masomo yanampotezea muda. Unaona, sasa watu kama wao unawaambia kitu gani?
Mimi naweza nikawaambia waendelee kusoma kwa sababu kusoma ni kitu cha muhimu. Ni kitu cha muhimu sana. Wewe unaweza ukasema eti acha niache kusoma, lakini kama unaacha kusoma unapata hizo pesa, hizo pesa zinaweza zikaisha. Kama zinaisha au kuendelea kusoma inaweza ikakuwa tatizo.
Ndio. Basi ni ASOV TV kwa mara nyingine tulikuwa na kijana unaitwa kwa jina gani?
Mimi naitwa Ndayishimiye Justin.
Tulikuwa na kijana anaitwa Ndayishimiye Justin. Justin ameweza kujieleza maisha ya nyumbani kwao na maisha yake mwenyewe binafsi. Justin anatoa ushauri kuwa masomo ni kitu muhimu, masomo ni kitu bora, bila kusahau majanga ya hapa Gatumba yanawapa hali ya ugumu sana wa maisha, lakini ndio hivyo hivyo, kila kitu ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kumpigia mama simu ili tuweze kuonana naye, maana yeye ndio ambaye ametufanya leo hii tuweze kuja hapa kuja kumtafuta kwa sababu tuna zawadi yake. Tunampigia simu mama. Alo mama. Habari yako? Uko wapi? Tuna shida na wewe, ni wale vijana wa ASOV TV. Ndio. Sawa, tunakuja sasa hivi. Sawa. Nimemaliza kuzungumza na mama, ametuambia sehemu ambapo alipo na sasa hivi tunaelekea huko kumtafuta ili tuweze kumfikishia kitu ambacho amepewa na ASOV TV. Aya. Kaka, nashukuru sana kwa kunipa ushirikiano na ningependa tuweze kushirikiana kwa sababu mama katuambia wewe unafahamu sehemu ambapo alipo.
Ndio. Sawa sawa, kuna tatizo.
Ya, tunaweza tukashirikiana kama utojali.
Sawa.
Usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, asovesaidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda nakwenda, kila siku majanga majanga, Asove tusaidie. Maisha yetu yamekwisha mekwisha, nachamini utatenda utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka wamejenga, Asove wasaidie.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Usikasirike baba, usikasirike, usikasirike baba, mbaya sana. Usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Baba tutapona corona. Usikasirike baba, majanga ya nini? Usikasirike baba, tunalia. Usikasirike baba, eh baba, usikasirike baba, eh baba gode. Rishika Nziko na Londres, Chantal Bisenga na USA, Mimi Ndekele na Sweden.